Tumefika tangu jana.
Mimi aliniambia huko ukienda hapo 10,000 kwanza ni nani?
Ah.
Eh, alishaniambia.
Naomba mkono.
Ujihakikishe tangu kuwa na ini.
Mm.
Songea umetoka lini?
Hmm?
Songea umetoka lini?
Tumetoka jana saa 1.
Tumetoka jana.
Ah, kuna mtu alinipigia simu kama kuna wageni ondoka Songea, nyie.
Eh, tumetoka saa 1.
Ndio sisi.
Tumefika Mnazi Mmoja, tumeharibikiwa pale, tumekaa saa 6. Tumetoka leo saa 1 asubuhi. Toka saa 6 usiku.
Gari iliharibika.
Mm.
Eh, pancha ilifanya pancha nani?
Mhm.
Kama bado tunaongeza hizo hizo.
Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa?
Hmm?
Hadi leo ni muda gani tokea utumie dawa?
Mimi na miaka 12.
Dawa hizo za ARV.
Eh, huu mwaka wa 12 mimi.
Mi tangu 2006. Mi tangu 2006. Alivyofariki tu mzee 2005.
Mimi mwaka wa 12.
Sasa mama, nivumilie kwanza nimuulize maswali huyu, alafu Songea ni sehemu gani ambapo unaishi?
Hamna shida, hamna shida.
Mkuzo.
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 Sawa sawa. Kitu gani wewe unaweza ukaniambia wewe mwenyewe, nini umepata, nini ukupata, mafanikio gani tukianza kutumia dawa ambayo imetoka kwangu?
Toka nimetumia dawa. Toka nimetumia dawa malaria, yani homa zile za pale na pale zilikuwepo, ila tangu nimeanza kutumia dawa homa zile hamna. Ila yani kuna kitu ambacho kinanisumbua sasa, sijui ni tatizo gani. Huku chini huku kunanivuta huku. Kunanivuta huku, na saa ingine naona kama kuna vitu vinatafunwa humu ndani. Ila sasa nilivyokuwa natumia dawa hizi kwa kipindi kile viliacha. Lakini napo na tatizo, sijui ni tatizo gani, nilikuwa nikiingiliwa mwishoni kidogo inatoka damu. Nikawa nahisi labda saratani ya kizazi. Nikanichukua hiyo simu nikaenda nani, akanipeleka nani kwenye vipimo. Nikaenda kupima Mji Mwema. Wakasema hamna saratani ya kizazi. Nikarudi. Nikapelekwa tena mkoani mwaka jana, yani nilivyoenda kunywa dawa mwezi wa tatu hii. Mwezi wa tatu hizi ndio nilivyoanza dawa hizi za kwako. Nikapelekwa tena kwenda kupima, anasema saratani ya kizazi hamna. Ila niliingiliwa mwezi wa kwanza mwaka huu kabla sija kunywa hizi dawa. Nikaona hiyo hali ya damu kidogo kwa mbali. Tangu nimeanza kunywa dawa zako sijaingiliwa tena na sitaki. Yaani kwa sababu niliona labda nitaongeza matatizo.
Mhm.
Kwa sababu nishirikiana naye alikuwa ametoka kwa muda mrefu na hajarudi, nikaona nitapoingia si ajabu kama nimepona atanipa tatizo tena.
Atakuongezea.
Kwa hiyo nilipomaliza tu dawa tangu niingilia mwezi wa kwanza sijaingiliwa tena. Ila nilikuwa nikiingiliwa hizi siku za nyuma. Naona damu kidogo kwa mbali. Ila sasa nimepima mara tatu hamna.
Maendeleo yako hospitali yalikuwa yanasemaje
Kwenye kliniki
unapochukulia dawa? Umesema ARV umetumia miaka 12.
wananiambia uko vizuri sana, yani huna shida, dawa zako unatumia vizuri. Mpaka sasa hivi nachukua miezi 6.
Miezi 6 umeanza kuchukua kutoka lini?
Sasa hivi karibu mwaka wa pili, maana zimeanza karibuni.
Mwaka wa pili.
Huu mwaka kama sio mwaka wa pili hata wa tatu nachukua miezi 6 6.
Miezi Nachukua miezi 6 6.
Mara ya mwisho nimeenda tarehe 10, tarehe 27 ya mwezi wa 7. Wamenipa tena miezi 6. Tumepima na damu, wanapeleka na kupeleka huko, majibu hayajarudi, labda tena nitakwenda mwezi wa 12 ndio nitaambiwa. Lakini majibu yakirudi wanaambia uko vizuri, unakunywa dawa kwa wakati.
Mm.
Ila tangu nimetumia dawa zako hizi ndio nimepima mwezi huu wa 7. Kwa hiyo majibu hayajarudi mpaka tena nitakwenda kuchukua dawa baada ya miezi 6.
Okay. Una swali gani ambalo unataka kuniuliza ukiniona baada ya kutoka huko kwako Songea?
Mimi swali sina kwa kweli.
Swali huna? Okay.
Kwa sababu na dawa nilikuwa natumia inavyotakiwa.
Kivipi?
Asubuhi maji lita 1, saa 12. Saa 1 chai kikombe kimoja, nachemsha kimoja na nusu, unakunywa kimoja. Ikifika saa 2 uji kikombe moja na nusu unakunywa kimoja.
Mara
Saa 3 vikombe viwili na nusu vikakamia kipatikane kimoja na nusu. Ila hii ya chai ni kutwa mara moja. Na hii ya uji kutwa mara mbili kama mara mbili.
mbili,
Ila hii ya vikombe viwili na nusu ya kinga ya nani Ya kusafisha damu ili ni mara tatu.
mara tatu, mara
Kwa nakunywa asubuhi saa 3, saa 9, saa 3.
Usiku. Moto ulikuwa kiwango gani?
Moto. Mimi nilikuwa nachemsha, nilikuwa nakunywa tu na joto. Yaani kama chai hivi.
Sio moto. Chai.
Nilikuwa nakunywa na moto. Sasa sijui ilikuwa natakiwa hivyo, sijui ilikuwa natakiwa iwe baridi, lakini mimi nilikuwa nakunywa na moto. Nikimimina tu naanza kunywa.
Tofauti ya miaka 12, tofauti ya dawa Msigwa umetumia muda gani?
Nimetumia kama wiki 3 hivi.
Wiki 3.
Nitumia wiki 3. Kule Songea nikaa wiki 3. Nikabakiwa na kidogo tu, sijui niliporudi nyumbani nimetumia sijui siku 3 nimemalizia.
Ukilinganisha wiki 3 au 4 na miaka 12 iliyopita, unaweza ukanieleza nini?
Yaani mimi nasema nilikuwa na homa za mara kwa mara. Ila zile homa zimepotea. Ila tatizo
Wakati unaenda kliniki huko unapochukulia dawa, ulieleza homa za mara kwa mara na wakakusaidia namna kuzitatua?
Nilikuwa naeleza yule alikuwa ananiambia ukianza tu kutumia dawa hizi haya yote yatapotea, kwa sababu haya yanakuja kutokana na tatizo ulilokuwa nalo.
Na wewe ulitumia?
Labda tu Ndio nilikuwa natumia tu. Labda kama nikijisikia homa naenda napimwa, naambiwa labda una UTI, napewa dawa na kunywa.
Na homa zilikuwepo? Okay. Kingine kipi ambacho unakiona na unakitarajia kuniambia?
Yaani mimi sasa hivi sina tatizo lolote ambalo tatizo nalo lisema ni hilo tu. Hilo tumboni humo. Yaani tumbo haliachi likakaa kama hali ya kawaida. Naweza nikaamka asubuhi kukanishika huku mpaka kiuno huku nyuma huku. Baada ya muda kiuno kinaachia.
Okay.
Lakini kipindi nakunywa zile dawa ziliacha kabisa.
Dawa ulimaliza lini kunywa ambazo umechukua kwetu?
Dawa mimi nimeanza zile dawa mwezi wa 3. Sijui nimeita tarehe ngapi kule. Ni mwezi wa pili mpaka wa 3, wa pili katikati mpaka wa 3 nilikuwa kule ndo nimemalizia. Nikabaki kama za siku 3 ndo nikarudi Tunduru. Maana mimi natokea Tunduru, huwa ananiita tu yeye Songea huko. Kwa hiyo kule nimekaa kama wiki 3. Kuanzia mwezi wa pili katikati mpaka mwezi wa 3.
Okay. Na anakuita Tunduru ni mmeo, ndugu yako, kaka yako?
Aliyofanya?
Anakuita huko unapokwenda?
Huyu ni ndugu yangu, Sinkala mwalimu, huyu ni ndugu yangu,
Ndugu yako.
Na ndio alioninunulia hizi dawa.
Okay. Haya, sasa utaratibu wa dawa haukwenda vizuri, lakini majibu ni mazuri.
Mazuri.
Majibu. Haya, negative hiyo. Kwa hiyo utaratibu wetu utakunywa sasa mara moja kwa muda wa miezi 3. Alafu tupime tena, tukikuta negative sisi na wewe tunaagana, tunakuwa hatuna sababu ya kukutana tena na wewe. Kwa hiyo kwa hapo utarudi Songea au utarudi huko Tunduru? Kama ni Tunduru ni wapi kwako?
Tunduru ndio kwangu, yeye huwa nakwenda tu huko. Yaani kule mimi sikatiki kwenda, inawezekana nikakaa miezi 7 nikaenda. Kwa mwaka naweza nikaenda mara 2.
Naomba nimcheki na mama. Haya mama, karibu na wewe.
Kwa hiyo hapo umesemaje Msigwa? Vizuri, niko vizuri.
Hauamini macho yako.
Jamani.
Sasa angekupisha hapo mama ongee.
Mbona mambo mazuri? Sasa utasimama utakuwa kama unajenga.
Okay pale.
Mimi nitaka kupita.
Haya, ngoja nipite nikukaribishe. Upite huko hapa. Tujiridhishe. Unaona upasuaji na saa hizi. Mimi tumemtafuta Msigwa mpaka tumemuona.
Na wewe ni mwenyeji wa wapi? Songea wapi?
Mimi mzaliwa wa Lindi, lakini ni mwenyeji hapa.
Lindi.
Niliolewa Songea.
Unaishi Songea.
Kwa hiyo sasa hivi maisha yako ni Songea.
Napiga huku na huku. Mwaka huu tu ndo sijaenda Lindi.
Aha.
Maana dawa hizi.
Dawa umeanza kuzitumia ARV miaka mingapi?
Mwezi wa
ARV umetumia miaka mingapi?
Mwaka 2016 na 2006. Kwanza nilikuwa na nani zile kinga zilikuwa juu, nilikuwa wananipa tu nani hizi Septrin.
Lishe setting tu kwanza.
Nimeenda nazo hizo. Baadaye ndo nikaanza yenyewe vidonge haya.
Zikashuka.
Hatari.
Ukaanza hizi ARV. Ulianza mwaka gani ARV?
Nikaanza nazo hizo, nimeanza mwaka na saba,
Ngapi?
2007.
2007.
Na sita mimi nilikuwa naendelea tu, kinga ilikuwa juu tu. Sasa sijui mawazo, sababu mwenzangu si nimemzika alafu ikawa nikawa tu sasa amani ile sina.
Uliwahi kubadilishiwa dawa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Ya kwanza zilikuwa unapata za wiki.
Unapata za wiki.
Alafu baadaye unapata ya mwezi. Sasa walivyoniona vipi? Wakanipa makubwa makubwa hivi na vidogo vya bluu. Hii mpaka leo hivi.
Na mpaka leo unakunywa?
Alafu kwanza siku hizi nikinywa natapika.
Baada ya kutumia dawa hizo.
Kweli kuna siku kilitoka kabisa naambia kiende tu. Karibu wiki hii mimi sijaacha wala nimebeba lakini zipo tu. Wamenipa za miezi 6.
Kwa miezi 6. Unatapika kwa nini?
Sijui.
Ulisharudi hospitali ukawaambia jamaa?
Mimi sijawaambia.
Ukawaambia zinatapika.
Sijawaambia kabisa. Kwanza walivyonikorofisha tu hivyo, una ngapi sijui nini mie. Haya basi.
Lakini wewe una umri wa miaka mingapi mama?
70.
70.
Na miezi kama miwili sijui.
Kwa umri wako wa miaka 70, unafikiri tatizo liko kwako, liko kwa madaktari ambao wanakuhudumia?
Hapo mimi siwezi kuelewa, mimi nadhani sijui kwa madaktari. Sababu walinitisha hiyo, walivyonitisha hiyo, una wadudu wengi sijui.
Huwezi kujua.
Nikasema,
Ulikuwa mwaka gani uliambiwa una wadudu wengi?
Mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa ngapi?
Nimepima mwezi wa ngapi ule, sijui kwa wa kwanza, sijui kwa 12 hivi wa kwanza sijui. Nimepima mwaka jana. Wakaniambia jibu ndio hiyo. Kuna wadudu wengi. Wakanipima tena. Walivyonipima tena, nikawaambia majibu bado hayajatoka. Namwambia kama nani? Kama mnaona imepotea mtupime tena hapo najiamini sasa nianza dawa yako.
Dawa yangu ilianza mwezi gani?
Mwezi wa 5 dawa yako nimeanza.
Anza mwezi wa 5.
Tarehe 25.
Tarehe 25.
Basi ndio yakatoka. Sema majibu yako safi kabisa. Ila hawakuambii kama huna au vimepungua, walisema tu vimelala. Sikuamini. Nikampigia nani? Jamaa mmoja wa Masasi naelewana naye, maana tuko jirani na mimi nipo kule. Naambia hivi wamesinzia, wamesinzia wote. Hao 1440 hao.
Wamekufa.
Anasema wamesinzia. Kiswahili chao wao.
Wanaambia wamesinzia.
Hawakuambii wamekufa.
Wanakuambia
Wamesinzia.
Ni
Wote, asema wote.
Kwa hiyo hujawauliza utaamka lini?
Sijauliza tena. Mimi naendelea tu na maisha yangu. Kwanza wala tangu amefariki bwana wangu, eti ya kuwa sijui niolewe, sijui nini, sina kitu kama hicho. Hii mpaka Amefariki bwana wewe mwaka 2005.
Miaka 70 unaolewa mama? Ya, alikuwa bado kidogo. Hujawa na umri mkubwa.
Lakini nikawa ule moyo ule kwanza alivyo nani? Nilimwendea daktari, mama alisema TB, sawa TB. Hebu na huyo baba huyo alikuwa mwenyeji wa Kilwa, huyo daktari. Nikamwambia kaka, hebu niambie kwanza. Sasa, wewe pamoja na hiyo lakini kuna ingine. Basi nikawa tahamu yenyewe ina hapana. Basi mpaka leo.
Okay, jifute mama na kitambaa hichi karatasi.
Au ndio yako tu huko.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa, kitu kilikuwa kinakukera katika huduma ulikuwa unapewa hospitali?
Alafu kuna mwaka nililazwa. Unajua nililazwa? Nimeenda hospitali gani? Nilianza kwa Mzena, alikuwa marehemu shemeji yangu pale. Pale hata nilikuwa sijitambui. Nilitundikiwa maji chupa ngapi sijui.
Nikaenda mkoani na pale sielewi maji. Sasa Mtibwana ni marehemu mke mwenzangu, unataka kumfuata mume wako? Hili swali mimi siliwezi. Akaja mtoto wake, mimi unanijua? Mimi Hamisi. Hawa watu vipi? Akaja mwingine mtoto wa wifi. Mimi unanijua? Mimi Zawadi. Naambia hawa watoto mimi wanipangia nini? Nikamwita kijana wangu, wewe kijana, naomba ruhusa hapa tuondoke. Kweli na binti yangu akaomba ruhusa, tukarudi nyumbani. Naambia sasa nenda kachukue gari twende kwa Peramiho kule, ujanja wakuja wale kule hawana. Maana hapa palikuwa jirani, unatoka tu mguu unakuja hospitali kumuona mgonjwa.
Ah, okay.
Basi ikawa hivyo. Nililazwa kule nikapata chupa 10 za maji.
Chupa 10?
Sita kubwa zile, 4 ndogo. Namaliza hii ya mwisho hii, naomba ruhusa siku mpaka madaktari walichanganyikiwa.
Kwa nini?
Walichanganyikiwa mara yani nilikuwa hoi, alafu nikaona tu nimepata nguvu zangu, naomba ruhusa. Wewe unaomba ruhusa umepona, naambia hapa ni nyumbani, mimi nitakuja. Ila sasa hivi mazoezi kwa kufanyia hakupo. Wakaniruhusu hiyo hiyo. Sijaenda tena.
Oh, pole sana. Kitu gani unaweza ukajifunza kulia na kushoto? Maana yake watu wa hospitali, maana yake kina Msigwa. Kitu gani unaweza ukajifunza?
Nimejifunza tu kwa huku kuna nani, mambo ya asili ni mazuri zaidi kuliko yale nenda haya. Yaani so wenyewe wanasema wana nani, wanapunguza makali. Ila kukuambia kwa eti naisha kabisa ndo hakupo. Ndio hicho. Sasa hatuwezi kuelewa. Kama kuna kafumbo fulani tunazungukwa hivi.
Kafumbo. Ukuweza kuuliza jamani, mnitatulia kafumbo ili niweze kupata uhakika.
Sasa inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Wanakuambia tu ni vizuri sana. Basi, dawa una nani vizuri sana. Sasa katikati ndio nikaporomoka hiyo. Kumbe nilifunga Ramadhani, unaona? Ndio sijui nini. Wana wadudu wana. Wengi mbona kama wadaku nilikuwa nakula kama kawaida, nikaacha kama ilivyo. Haya.
Unaweza ukaniambia nini? Umeniona sasa Msigwa. Ni kitu gani unaweza ukaniambia?
Kama kuna kuongeza cha kuongeza, kama huko bado, mimi bora nitumie hizi hapa.
Songea unatarajia kurudi lini? Maana umesema Songea Lindi.
Mimi mwaka huu sijaenda sina nini Lindi.
Hujaenda Lindi.
Alienda kijana wangu. Kaenda kulima kule kijana wangu. Tena tangu nimeanza hizi dawa mimi sijaenda nyumbani. Sababu kuanzia asubuhi ile ni kazi ya dawa tu, hapo ni mikojo sana. Kuanzia saa 5 ndio mimi nakuwa.
Unapumua.
Ndio hapo naweza kutoka nje. Yaani kwa mwali wa ndani. Uwezo huo ukatoka.
Kwanza unakojoa.
Basi mpaka watoto wangu sasa, mama ukiona jirani sio una kinani unatoka kabisa. Unakimbia kama ni ti ti ti. Sana tu.
Okay. Mmekuja mna miguu mizuri, mnakuja mna miguu mizuri. Naomba niwape miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu, lakini dawa sasa inabidi utumie mara moja. Utumie mara moja asubuhi. Kesho asubuhi, kesho asubuhi mpaka miezi mitatu.
Sawa.
Baada ya miezi mitatu tukutane. Tukipata kipimo kama cha leo, mimi nawe inabidi au na nyie tuagane. Ibakie kumbukumbu tu, tukutane na Msigwa. Alitusaidia. Haya, na mimi niseme nilikutana na kutoka Lindi, kutoka Lindi umesema?
Nipo Songea,
Songea, yani nyumbani Lindi. Songea ndo makazi kwa maana maisha ambayo mnaishi huko.
Ni huyo huyo nani huyo hapa, huyo ndugu yake huyo. Ni mtani wangu Yanga na Simba, yeye vyao. Unaona akaniambia mtani. Nikwambie kitu, naambia kitu gani? Angalia kwanza simu, iangalia kwanza. Unamuona huyo? Basi kuna dawa zake mzuri tu. Kama hata kama hiyo ya kutoka, lakini wao mazingira zinafanya nini? Zinapungua. Ila nina tatizo Kama natoa nani mkojo. Saa zingine naona kama chai ya rangi.
Nilianza lini?
Sijui ni lini, sijui.
Okay. Ya, mi nafikiri tumalize kwanza hili.
Hamna shida.
Awamu ya kwanza tumemaliza. Sasa hivi tunaenda awamu ya uchungu ya lugha nzuri, si niseme kuhakiki yani.
Ndio.
Nakupa miezi 3. Masharti ni mawili tu.
Miezi 3.
Usinywe pombe na
Hakuna ni kunywa pombe hapa wala hata siku moja.
Mimi na mzee, umesikia? Na mzee nilikuwa nakunywa bia sana yani. Lakini baadaye hapo eti usana niambia basi kwa mwezi unywe chupa walau moja. Baadaye kuniambia usema maana huo ndio usi. Saa hizi yani nikiona bia inanuka inanuka wala siipendi. Hii mpaka leo.
No.
Sinywi kabisa zaidi ya chai au maziwa, sijui soda hizo kama Mungu akipenda. Basi, lakini mambo ya kilevi saa hizi sina hata kidogo.
Nafikiri ni hilo tu, ulevi na mahusiano, hivi vitu viwili.
Wala sina kwanza hata nani.
Mimi ndo kama hivyo ninavyosema, baada ya kushirikiana naye nilivyokuwa naona tatizo hilo, nilivyoanza tu nishirikiana naye mwezi wa kwanza. Nilivyoona nimeanza dawa zako mwezi wa pili na mtu mwenyewe alikuwa ameondoka. Tangu nimeanza dawa mpaka nimemaliza na hajaona, kwanza sivitaki tu tena. Nikaona kwa sababu bado sijathibitisha, nathibitisha nimekwenda kupima pale mkoani, nilienda na Sinkala huyu huyu. Nikaonekana tu kama hivi. Unaona kasali kwa mbali haka. Haka kadogo haka. Kanaonekana kwa mbali sana.
Na mimi si upo hivi, na mimi upo au inakuwa?
Ndio wakawa kanaitana, unakaona? Sijui unaonaje sijui. Wakaanza tena kuniandikia pale pale ratiba tena. Hapa inabidi tukuanzishie kliniki wakati mimi nimeshaanza na miaka mingi. Unajua pale
Sasa wanakuandikia kipimo chochote kile ni dakika 15 mpaka 20. Ikiwa nje ya 20 kinaweza kikatoa react yoyote, majibu yoyote.
basi wakanibana pale, hapa utoki, ujaribu tu. Mimi Sinkala akaniambia sasa danganya wewe umetokea Namtumbo, dawa utaenda kuanzia Namtumbo. Nikamwambia mimi nimetokea Namtumbo. Hakuna kuanzia Namtumbo. Yaani sasa hivi ukipima tu inabidi uanzie hapa hapa. Na kunichukua na nesi mpaka kliniki kule. Kwenda kliniki tukakaa kwenye foleni.
Kweli mavidonge yale kwa kweli.
Kukaa kwenye foleni nikasema sasa hapa ngoja kwanza, nikaingia kwa haya njoo Fatwali, ni kuingia ehe. Habari nzuri, si umeona majibu yako? Yaani huu mstari unaonekana kwa mbali huu hapa, huu ndo hakuna kitu, lakini huu kwa mbali, kwa hiyo kunaonekana una tatizo. Sasa inabidi uanze dawa. Nikasema hapa nikionekana, wakati nimetoka wiki zilizopita tu nimesajili kule mpaka kwa vidole. Tena hapa itabidi tena na kidole.
Eti wanatupigia hela kweli msiba.
Si nitaonekana mimi majina mara mbili? Nikamwambia eti
Wanawapigia hela. Kwa nini wanawapigia hela?
wanapata sana hela
Umesikia?
Kwa nini?
kwa dawa tunazokunywa hizi.
Hata watumishi kwanza sisi wenyewe walikuwa wanatudanganishia nini, wanatupa lishe sawa, sukari, saa zingine unga sawa. Mara ya mwisho mimi walinipa nini katani, lakini ndoo hizi za kunawia maji nani ndio ya mwisho. Juzi juzi nimeenda ndio hiyo, wakaandika kwenye kadi kule nani neti mpya, ndio wakanipa neti.
Walikupa neti?
Alafu tena nilivyoenda wameona vile vile wao watiki, wakanipa ingine. Mungu.
Sasa bora nyinyi Songea mnapata, sisi Tunduru hatupati kitu chochote kile.
Ndio wakanipa sasa. Baada ya kusema majibu ni mazuri, wakanipa hizo miezi 6, tuonane mwezi wa pili. Hivi ndio ninayo hayo, ndio
Mwakani.
Sina za miezi sita sita.
ninayo hayo ndani huko.
Kwa sasa hivi una mzigo wa miezi 6.
Hapo nimekuja nao hata mimi
Mimi nimebeba 4 tu hapo.
mimi nimebeba chupa yenyewe. Mimi nabebaga na chupa ninakokwenda. Sitoi kabisa, nabeba na chupa yake. Moja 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 na kaenda hivyo.
Nilipata nani tatizo hilo Tanga nilivyoenda na kijana wangu mwaka juzi na 17. Ndio natumia hayo manani, wakaniuliza. Nilienda kwanza hospitali gani? Duga. Wakasema, "Hey, hivi vidonge hivi walikupa ulikonda sana au nini?" Na mimi sijui. Unaona? Kuna makubwa haraka ile dogo. Na hiyo ya blue moja, mbili umeze kwa siku moja.
Haragi dogo.
Na mimi haikufikia hivi.
Unaona? Basi wakaniambiaje zile dawa pale hamna, kwa hivyo niende wapi? Ngamiani. Tanga huko huko. Nimeenda Tanga wakatoa sijui vidonge vingapi vile. Kilichonitisha ni nini? Kopo waliloweka lile expired. Kwa vile zangu bado zipo. Namwambia mwanangu, zikiisha hizo mwende Bombo. Naambia mwanangu mimi hali hiyo kunyanyaswa mimi siwezi, narudi. Nikarudi tarehe 28.
Lakini tumalize swali moja, mi napata tabu kidogo. Kwa nini manesi Au wale wauguzi wanaohudumia, kwa nini mnapishana lugha? Au kwa nini wanawanyanyapaa? Au kwa nini kuna lugha ambazo sio rafiki? Ukijitafakari unaona tatizo liko kwako au liko kwao?
Tatizo liko kwao.
Liko kwao. Kwa nini? Au ni tatizo gani?
Lakini polisi hawaongei ukweli. Kama hivi wadudu sijui nini wadudu.
Wale ile wamefanya kuamua kuifanya biashara. Mimi nasema wameamua kuifanya biashara. Sasa hivi siku ile ya kliniki kama hujaonekana kuanzia asubuhi, sisi tunajua mpaka saa 9 ndio wanafunga ofisi. Lakini ikifika saa 7 wanakupigia. Habari dada Fatu, upo sehemu ya watu? Sogea kidogo pembeni. Unasogea. Unajua leo kama tarehe ya kliniki? Namwambia mimi nafahamu, muda si bado. Kwa fanya uje fanya haraka sana. Yaani wanakuhimiza utafikiri wanakupa hela.
Mimi bwana
Hapo ndo unashangaa.
mimi waliotumbuliwa wale, kuna mama mmoja hivi asema wewe fanya kazi zako zote kuanzia saa 6 saa hapo wewe njoo.
Yaani wanakupigia simu.
Sasa wametumbuliwa. Kuna mama mmoja ametumbuliwa pale.
Sasa nashangaa hivi, mbona wanakupigia simu? Mbona ukiandikia una UTI wanakuuzia dawa tena hata kama huna hata shilingi 1000 wanakuambia upate dawa. Kwa nini hivyo wanatupa bure na kukupigia simu? Najua hapa hii biashara.
Sasa
Ila sasa kwa sababu tupo kwenye kitengo tunafanyeje?